Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars siku ya hii leo wanashuka dimbani kuvaana na Niger huko nchini Benin, kwa sababu huko Niger hakuna kiwanja ambacho kimethibitishwa na FIFA kutumika kwenye mashindano makubwa. Hivyo mchezo huu ambao ni wa kufuzu hatua ya moja kwa moja hatua ya mashindano ambayo yatafanyika huko nchini Ivory Coast. Yaani ni hatua ya makundi, lakini atakayeweza kufanikiwa kufanya vizuri basi ataelekea moja kwa moja kwenye mashindano hayo huko Ivory Coast. Tunafahamu aina ya wachezaji ambao wameitwa. Baada ya kutazama kwa kocha Kim Poulsen, ameona ni wachezaji gani ambao ni wahusika wa mfumo wake ambao anaamini kwamba watakwenda kumpa matokeo mazuri kwenye mchezo wa leo dhidi ya Niger. Kwa upande wa kocha Kim Poulsen, baada ya majeraha aliyokuwa nayo Aishi Manula, ameona isiwe vyema pia amwamini moja kwa moja golini Metacha Mnata. Takriban michezo 7 ya Polisi Tanzania hajaweza kuonekana, lakini hiyo haijamfanya kumweka nje kwenye kikosi. Amempa moja kwa moja nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Metacha Mnata tunafahamu pia ubora wake tangu alipokuwa Yanga na tangu pia alipojiunga na Polisi, kiwango chake kimekuwa bora maradufu, hivyo anaaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo beki wa pembeni kulia ni Haji Mnoga. Beki huyu ambaye anacheza soka la kulipwa huko nchini Uingereza anaaminiwa kwa mara nyingine baada ya kuaminiwa kwenye michezo ya kirafiki na kuweza kuonyesha kile ambacho alikuwa anakihitaji kocha Kim Poulsen. Ameona sasa ni muda wake pia bwana mdogo huyu aendelee kuonyesha kile alichonacho, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara, moja ya mabeki bora ndani ya Tanzania. Ukichanganya yani orodha ya mabeki wa katikati na mabeki wa pembeni, huwezi ukamwacha Mohamed Hussein kwenye mabeki watatu bora ndani ya ligi kuu Tanzania bara na wachezaji wa Kitanzania, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo mabeki wa katikati Dickson Job anaaminiwa moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Tunafahamu ubora wake ndani ya klabu ya Yanga mpaka timu ya taifa huku kuitwa si mchezo, ni kutokana na ubora ambao amekuwa akionyesha kunako klabu yake ya Yanga. Lakini pia kwenye eneo hilo la katikati hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidiana na nahodha wa klabu ya Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto msimu huu amekuwa na kiwango bora, ni moja ya mabeki ambao wamekuwa wanaanzisha mashambulizi kwa ubora wa hali ya juu sana, na hiyo ndicho kitu pekee ambacho kinaendelea kumwaminisha kwa upande wa kocha Kim Poulsen kwamba atapata matokeo kwenye mchezo wa hii leo dhidi ya Niger. Mfumo ni 4-3-3, ya maana kwamba viungo watatu. Mzamiru Yasin yupo kwenye kikosi hapa. Tunafahamu ubora wa Mzamiru Yasin kwenye eneo hilo, kiungo punda huyu ndani ya Simba ameonyesha ubora wa hali ya juu sana, akipewa nafasi kwenye timu ya taifa amekuwa anaonyesha ubora wa hali ya juu sana, japo mashabiki wa klabu ya Simba wanakuambia kwamba Mzamiru ambaye anacheza kwenye kikosi cha Simba na Mzamiru ambaye anacheza kwenye kikosi cha taifa ni wachezaji wawili tofauti. Yaani Mzamiru wa kikosi cha taifa ni hatari zaidi. Lakini pia hatakuwa peke yake, atasaidiana na Abubakar Salum Sure Boy baada ya takriban kwenye michezo iliyopita kutoweza kuitwa kwenye timu ya taifa. Amerejeshwa lakini hajaanzia benchi, moja kwa moja ameanza kwenye kikosi cha kwanza. Hii ni kutokana na ubora wake mkubwa ambao amekuwa akiuonyesha kwenye ligi tangu alipopata nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha Yanga. Novatus Dismas, kijana huyu anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza ndani ya klabu ya Maccabi Tel Aviv huko nchini Israeli. Amekuwa anaonyesha ubora wa hali ya juu sana, ni kiungo ambaye ukimwona namna ambavyo anacheza unajua kabisa kwamba huyu sio wa ligi kuu ya Tanzania bara, huyu anacheza Ulaya. Hii ni kutokana na ubora wake mkubwa ambao ameuonyesha huko nchini Israeli, lakini pia tangu alipokuwa hapa Tanzania ameonyesha ubora wa hali ya juu sana kwenye timu ya taifa. Pia ameonekana amekuwa na msaada mkubwa kiasi kwamba kocha Kim Poulsen anafurahia zaidi. Lakini pia upande wa washambuliaji Kibu Dennis atakuwa akitokea pembeni. Tunafahamu Licha ya kuonekana kwamba amepatwa na majeraha kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo, lakini alirejea kama kawaida kwenye timu ya taifa na amefanya mazoezi na kocha Kim Poulsen ameona sawa, twende kikosi cha kwanza hicho hapo. Lakini pia Simon Msuva atakuwa akitokea kushoto, lakini atakuwa akibadilishana na Kibu kutokana na namna ambavyo mfumo unakwenda. Lakini Mbwana Ally Samatta, mshambuliaji huyu wa Royal Antwerp, anaaminiwa moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha timu ya taifa, ni nahodha ndani ya timu ya taifa Tanzania, hivyo anaendelea kuaminiwa na kocha Kim Poulsen, na hicho ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kuanza kwenye mchezo dhidi ya Niger. Nirejee, alafu pia utoe maoni yako kwa kikosi hiki. Unadhani timu ya taifa tutatoboa mbele ya Niger huko nchini Benin? Metacha Mnata nambari 1, 2 Haji Mnoga, 3 Mohamed Hussein, 4 Dickson Job, 5 Bakari Mwamnyeto, 6 Mzamiru Yassin, 7 Kibu Dennis, 8 Abubakar Salum Sure Boy, 9 Mbwana Samatta, 10 Novatus Dismas, 11 Simon Msuva. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.